Kubali lakini ni ushago kwenu, si ndio?
Acha kwambie, Haina shida by the way.
Bungoma. Bungoma.
Hizi vitu zinafanyika.
Sema Bungoma BG.
BG.
Eh, Bungoma.
Ya kuna vitu zinafanyikanga, kuna zile
Amekubali.
Hebu tuchanue bana.
ikifika ile stage fulani hakunanga hata stage natural hiyo kitu. Hakunanga tissue. Alafu kuna ile stage fulani ukifika fulani mazi, ukienda choo no tissue, like you need to chuna some matawi. Kuna matawi fulani zimepangwa. Wao zimewekwa pale. Sijui kama anacheka anajua.
Ni matawi za nini by the way? Eh, Alicia pia unataka kutengeneza mambo ni rada.
Ah, ah, hapana, hapana. Ah, mi na follow up.
Hadi high school vitu ziko.
Ah.
Ah, kuna zile mmea fulani.
High school mimi kitu naonanga ni makaratasi peke yake. Una soft na alafu unaenda nao chooni.
Ah ah.
Ehe, ile ni una
Acha niongee mamu. Tulia mamu.
Nimetulia. Nimetulia basi.
Mamu.
Huyu jamaa mi day ya kwanza kumpata msee akaanza mazee, I want to be a co-host in your podcast. Jamaa kumcheki hivi.
1680.
Ah, jamaa amevaa Crocs za pink na socks za sijui za brown.
Unajua hii ni real, unajua hii ni real.
Sasa namwangalia, alafu ni ukweli msee, alafu amepaka dye sijui ya brown ama sijui ilikuwa pink pia.
Acha angalia tuongee tu real story mazee. Acha kuhype vitu hakuna hapa.
Wah, pink.
Ah. Jamaa anakaa nasty mazi. Brands za busaa changando zinamtafuta, aenda zi brand.
Eish.
Wallahi.
Leo ametufanya, wajua hii mdomo yote hii ni juu leo amefanya facial ndio maana
Ona place amekuweka. Facial.
Jililo.
hatupumui leo. Mnaona?
Jililo nani?
Amefanya
Eh bana wenye
Nani?
facial.
pesa bana. Eh rada.
You know what I'm saying?
Mazee ni yeah, okay. Nigga, when you have money use it manze.
True.
Lakini kwa kufanya hivi ndio
Usikufe ndo upako wa makeup iko kwa kaburi.
Sawa lakini.
By the way sijafanya facial ni in quote BG. Yaani Bungoma BG, yani short form yake
Bungoma. Unajua
Ushasikia hiyo?
yani.
hiyo ndo kaunti yenye inakuanga imebeba
Mimi ndo nimesikia hiyo ya kwanza BG.
Mebeba.
vienyeji hii Kenya mzima. Uliza hata social media.
Wewe ushaenda Siaya kwa kinao jamaa kweli?
Ah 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 ah.
Uliza, uliza, uliza huku nje kati ya Waluya.
Hata usijaribu. Usijaribu.
Ah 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 ah, let me tell you something.
Waluya na Wakisii by the way ndo zile tribes zenye zinakuanga
Let me tell you something.
Don't you dare.
zime.
Don't you dare.
Let me tell you something. No.
By the way ndio the odd one out. Hadi tunaweza kuchuja.
Usijaribu for real. Don't don't you dare.
Tunaweza tu kuchuja, tunaweza tu amua tushindwe.
Umsaidia ya kwanza mimi kumeet msee. Jamaa kuna vaa Crocs za pink na socks. Wewe ni kienyeji si kienyeji?
Mimi si kienyeji juu.
Ah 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 ah.
Ah, pink.
Are you
Juu Crocs za pink si dhambi.
Taushoga.
Angalia. Acha ujinga 69 unajua hapa tunaongeanga tu kweli. By the way unaweza kufanya hadi kitu ikae awkward.
Za pink.
Unatumia idea nyanyako.
Idea nyanyangu, wewe ni wazimu nini?
Ah, nimeanza kufika ilitoka ID.
Wewe ni wazimu nini? Guys, mimi naweza onyesha hata idea yangu.
Nyanyake analia, cheki Badrila.
Mimi
Nyanyake analia anashangaa.
Papa.
Anashangaa oni idea yake kwa nyumba.
by the way, leo tuko na msanii behind the scene mazee Badrila.
Kumbe Badrila msee Mangidia alichukua kamera.
Yaani yeye aside na mtu mmoja ushaona?
Haina shida but mimi sasa itabidi
Lakini wewe shida yako unatakanga aside kwako sana.
Ehe.
Tuendelee. Tuendelee.
Achana na hiyo.
Ah, but then si lazima usaidi kwangu ama uwezi saidi kwangu.
Tuendelee. Tuendelee.
Mbona ni side na yeye?
Ah ah, unasaidaje huyu jamaa? Huyu jamaa hata she was a, you are a she.
She no.
By the way you are a she. She was a kienyeji.
Guys, this a very high disrespect mazee in the building mazee. Na hii podcast imeanza mbaya mazee.
Hiyo saa siwezi side na yeye.
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell.
Anakurada.
Una dakika wewe uangalie tu kama tuko tu sawa.
Oh, sasa mimi kazi yangu kufanya nini? Oh.
Na kusema kama imevunjika, imekatika.
Mm.
Tuko sawa, si ndio?
Ah, ngoja.
Imeanza kuhesabu.
Ah ah, hata ina mahali pa kuhesabu.
Auoni pale.
Wapi?
Hesabu.
Watu wana edit ndio.
Mm. Iko sawa.
Ah.
But unajua hii part ya kwanza kwa pia ni ya wewe inakuanga inabamba sana.
Part gani hiyo?
Tunaonyesha yeye kwa hivi kwa kamera nini, tunakuja tunakaa chini naregesha. Hiyo tunataka kuonyesha wasee ile zile challenge tunapitia tukishoot.
Ah ah ah.
By the But she was like, mbona mmeweka hiyo
Eh.
Ya leo mkiposti ya leo tutaomba pesa. Eh, maana mmependeza.
Ini kali yoga color green nimeifanya vizuri. Kali msee.
Mm.
Au sio mzee wetu anze bwana.
Yeah. Let me start mazee. Hey guys. Welcome to the Real Me Podcast.
Podcast mazee.
Yeah, mazee.
Itakuwa ni mbaya.
podcast?
Yeah, sir. Episode 30.
37 manze.
Leo korada.
Ameshika leo.
37 manze.
Yeah, leo korada.
Unajua mimi ndoga na mark register za podcast episodes na mark, mimi ndo na mark register. Hii episode tushafanya.
Yeah, ako sawa, ako sawa.
Hiyo ndo kazi yangu by the way kwa podcast. Mimi usiniona hapa ati mimi ni secretary in the Real Me podcast na mark register za
Mhm.
Tuanze.
So guys, nimempa chance aongee ajieleze.
For real, 'cause
Jumsa ako na kierere mingi.
Si eti kerere. Naweza acha kazi by the way, si eti nakulazimisha.
Sasa unachaka kazi na kwa contract. Contract haijaisha. Tulisaini miaka 5 au tulisaini miaka ngapi?
Miaka 10.
ilikuwa miaka 5.
Ya miaka sijui 10 ama 5.
Miaka 10, lakini naweza acha.
Hawezi acha mtoto.
Ama hujaona by the way, hujaona mtu mwenye amevunja contract yake na manager?
Azi. Mimi nakupiga tu saidi mtu wangu jo. Pako ni ufanyie kazi ishe miaka 10.
Kuna watu kunja wananitaka, hujaona brands zinanitafuta?
Nani?
By the way, unafaa kuwa unaniongeza mshahara hapa.
Maybe brands za Busa ndo zinakutafuta wewe.
Huyu jamaa anafaa kuwa ananiongeza mshahara by the way.
Brands za Busa Changando zinamtafuta, aenda zi brand.
Eish.
Wallahi.
Leo ametufanyia, wajua hii mdomo yote hii ni juu leo amefanya facial, ndio maana
Ona place amekuweka. Fresh.
Julio.
hatupumui leo, mnaona?
Julio nani?
Amefanya
Eh bana, wenye
Nani?
facial.
pesa bana, rada.
You know what I'm saying?
Mazee ni yeah, okay. Nigga, when you have money use it manze.
True.
Lakini kwa kufanya hivi ni
Usikufe ndo upako wa makeup iko kwa kaburi.
Sawa lakini
By the way sijafanya facial, ni nywele tu peke yake mzee.
retouch.
Ni retouch. Una facial nashangaa facial aje. I was born with a skin,
Facial uga ni ya sura.
inakaa
with a soft skin, eh?
Eh, soft tena rada.
Hapo umejipodoa ni umejipaka makeup.
Hakuna kujipodoa. Hii ni nilizaliwa hivi mzee.
Oh.
Wallahi, si unajua.
eh
Lakini unaona ulizaliwa vizuri.
Mimi nilizaliwa fiti. Nilizaliwa na normal birth mzee. Wewe ulizaliwaje?
Kwani
Wewe ulitairiwa,
alibaiwa kwa super.
mimi kwani mbona nilizaliwaje?
ulitairiwa ndo kazaliwa.
Hey.
So ndio maana sita kuongea in detail but unajua kitu kama hiyo.
Unajua mwenye
Yaani pale alikuwa alipasuliwa ndo akamtoa.
mavi hujishuku, sasa mimi sina mavi, so
Mm.
So guys, this is episode 37 mazee.
sijisuku.
You want to see ndio wale wa kudumu, si ndio wale wa kustay.
Sahau mazee.
Alafu kumbuka hashtag noma sana. Yeah, ukiona kama ni noma sana, piga
Ndio sana.
Jua ni Real Me Podcast mazee.
like.
Jua ni sisi.
So guys, mazee, today we want to talk a very good story.
Mm.
Something that kitu ambayo tunakuwa tukifanya tukiwa watu hii.
Kuna ule jamaa mwenye alisema ati tuongee story ya Mjaka Mfine.
Wa
Sasa si surely. Hata
Sasa acha nikwambie ule mjaka fine, it was a clout chasing. Sasa hii kitu hatuwezi ongea kitu kama hiyo.
si tunaongea real things by the way.
Tunaongea real things.
Wewe ukijua kama story ni real, wewe tuambie tu tunaweza ipiga, lakini kama ni clout chasing najiita Big Fish Mtiaji, Big Fish Mtiaji.
Namkumbuka jina yake, anajiita nani? Big Fish Mtiaji.
Huko fan tunamtambua.
wa mbona sijapitia hiyo?
Tunamng'am.
Wewe hujapitia, unajua uko busy kutafuta pesa.
Eh, niko busy.
By the way jamani fan pia pale.
Mazee, big shout out to Big Fish Mtiaji, anakuanga first viewers, first commenter.
Mm.
Yeah, anao akikununulia sweetie sometime.
Mazee jo.
Hebu ni DM hapo.
Ama nitakupea udem.
Ah, ah, ah. Noma sana. Unajua atakuwa serious by the way, alafu tusikie ati umelenga.
Ah, ah, tuna joke. Ajui jokes.
Not a joke.
We,
Big Fish
Hakuna jokes,
chorea, chorea.
Mtiaji ni ukweli msee.
hakunanga jokes.
So alafu wenye wanasema wanataka zile episodes za today mazee. We shall work on that thing mazee. Si ndio?
Yeah.
Bana jo,
Yeah.
You have to.
unajua lazima siku zote kamera iko, haina haja ati kamera ikae hivyo na kuna vitu tunaweza fanya, au sio mzee?
Mm.
So mazee, leo tunataka kuongea story fulani ambayo tulikuwa tunafanya tukiongea watu hii na vitu ambavyo tumegrow tukiangalia msee. Kuna ile stage msee,
Asa umegrow wapi kwanza?
Tuanze na hapo.
Hata unapiga stori za kugrow na unajua umegrow
mimi nimegrow up. Mimi sipendi kuambia wasee pale nimetoka msee. Si unajua mimi ni brand msee, siuelewi mazee.
huko penye umetoka 69.
I'm a brand, sitaki nifanye details watu waanze kuja kunifuatilia. When you are a brand, brand yourself very good.
Si ati hivyo, sema tu mahali umetoka, ukisema ni aibu.
Mimi kutoka pale msee kunaitwa BG. Wasa wanajua BG?
Mm.
Yeah, BG ni Bungoma, sasa BG.
Acha kupea majina ati majina za kiusanii.
Kuna nini huko kwani?
Bungoma ni jina tu yenye sema tu
Like
Bungoma, sema hivyo.
Bungoma watu waelewe.
Bungoma.
Eh, nimedhani ni
Hashtag in quote BG. Yaani Bungoma BG, yani short
Bungoma unajua
nishasikia hiyo.
form yake yani.
hiyo ndo kaunti yenye inakuanga imebeba
Mi ndo nimesikia hiyo ya kwanza BG.
Mebeba?
vienyeji hii Kenya mzima. Uliza hata social media,
Wewe ushaenda Siaya kwa kinao jamaa kweli?
Ah, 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 ah.
uliza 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 huku nje kati ya Waluhya.
Hata usijaribu. Usijaribu.
Let me tell you something.
Waluhya na Wakisii by the way ndo zile tribes zenye zinakuanga
Let me tell you something.
Don't you dare.
zime
Don't you dare.
Let me tell you something. No.
by the way ndio the odd one out. Hadi tunaweza kuchuja.
Usijaribu for real.
Tunaweza tu kuchuja, tunaweza tu amua hatushindwi.
Don't you dare.
Umsede ya kwanza mimi kumeet msee. Jamaa kwa anavaa Crocs za pink na socks. Wewe ni kienyeji si kienyeji?
Mimi si kienyeji juu
Ah, pink.
Are you
Crocs za pink si dhambi.
Ushoga.
Angalia. Acha ujinga 69, unajua hapa tunaongeanga tu ukweli. By the way unaanza kufanya ati kitu ikae awkward.
Za pink. Ebu ah, wacha ongee, wacha ongee.
Unaanza kufanya kitu ikae awkward 69, acha ufala.
Acha niongee mamu. Tulia mamu.
Nimetulia. Nimetulia basi.
Mamu.
Jamaa, mi day ya kwanza kumpata msee, akaanza mazee, I want to be a co-host in your podcast. Jamaa kumcheki hivi.
1680.
Ah, jamaa amevaa Crocs za pink na socks za sijui za brown.
Unajua hii ni real, unajua hii ni real.
Sasa namwangalia, alafu ni ukweli msee, alafu amepaka dye sijui ya brown ama sijui ilikuwa pink pia.
Acha angalia tuongee tu real story mazee. Acha kupaipa vitu hakuna hapa.
What?
Ah, jamaa anakaa nasty mazee.
Pink.
Huyu jamaa sister yake alinipendanga ndio maana mpaka leo hajainipenda 1680 surely. Lakini mimi nashanganga na watu surely.
Ah ah, wewe uko na ah check.
Kwani wewe sister, kwani sister yako hafai kunipenda? Lazima unichukie tu akinipenda.
Ah ah, mimi nilikwambia uwezane ile mali.
Juu ni ya gold ama ni ya gold ama?
Ule amesoma ule. Ule amesoma.
Kwani mimi sijasoma?
Wewe hujasoma.
Hebu niangalie kutoka juu mpaka chini 1680.
Wewe umefunzwa hujasoma.
Hebu niangalie.
What are you saying?
Nakachokora ama. Msee vipi bana, huyu anataka kunipima nini?
So guys mazee, huyu msee itabidi sasa nitaanza mpiga mazee sikutana naye kwa hii podcast. Juu vile tunaingiliana is not fair.
For real.
Ingiliana na Alicia, mimi
Ah, mi niko neutral, niko neutral.
nitakubeba nikutupe nje by the way.
Alicia kitu ananipendeanga, nampendeanga. Yaani yeye aside na mtu mmoja ushaona?
Haina shida but mimi sasa itabidi
Lakini wewe shida yako unatakanga aside kwako sana.
Ehe.
Tuendelee. Tuendelee.
Achana na hiyo.
Ah, but then si lazima usaidi kwangu ama uwezi saidi kwangu.
Tuendelee.
Mbona ni side na yeye?
Ah ah, unasaidaje huyu jamaa? Huyu jamaa hata she was a, you are a she.
She no.
By the way you are a she. She was a kienyeji.
Guys, this a very high disrespect mazee in the building mazee. Na hii podcast imeanza mbaya mazee.
Hiyo saa siwezi side na wewe.
Hii vibe mazee itakuwa hatari man.
Siwezi draw the line.
Aishi vizuri.
I cannot draw the line.
Hii vibe itakuwa hatari mazee tukiendelea hivi jo.
Acha nikwambie. Hakuna vile mimi nitakuwa nitaanza kusaidia na wewe hata siku moja. Hadi nikikufa siwezi kubali ubebe jeneza yangu msee.
Hatuwezi patana. Si ni mandume, si ni mandume.
Nitafufuka walai.
Na lazima nibebe, imagine.
Asiwezi msee.
Kwanza itakuwa nacheka tu hapo 1680, ulikuwa unajifanya mjanja. Wewe umekufa, unajua utakufa.
Nita record, nita record.
Eh?
Haina shida. So by the way, sitaki tuingiliane sana kwa hii podcast. Jua hasira unajua mimi ni mtu wa hasira sana.
Na sina wale watu wa vibes. So usione kaa tuko serious, usione kaa tuko serious.
Nitakunyonga. Yeah.
We are joking man. Hii
But you are not joking.
All joke.
Sometimes it's personal.
hivi ndoga tunaishi joke, lazima tuingiliane.
Lakini wewe unaingililia watu.
Hata kama ni kamera ni lazima tuingiliane bana, lazima tuambiane ukweli.
But sometimes it's personal.
Wewe ndo unafanya inakuwa personal.
Nikikwambia ulikuwa kienyeji ukubali roho safi.
Mimi siwezi kubali juu najua obvious sister yako alinipendanga ndio maana unanichukia, hiyo ndio fact. Na haitaitokana.
Mwambie ni kienyeji special.
Ah, hiyo ndio fact, na hiyo fact haitaisha.
Pro Max, sasa Pro Max iPhone 617 Pro Max ni yeye sasa.
Pro Max.
Kienyeji Pro Max.
Hata tutoe sasa simu zenye tunatumia 1680. Leta simu yako tuone simu zenye unatumia.
Bro, hizo story sipendi kwa podcast msee.
Sasa angalia nani sasa ndo kienyeji?
Tutoe?
Who won?
Tutoe?
Your grandma won.
Ah, sasa nyanyangu ameingilia wapi?
Type shit.
1680, 1680.
Hapana, hata mimi pia sidhani.
By hata kama ni mbele ya kamera wallahi mimi nitafunika hii kamera hapa nimpige.
Hapana.
By the way, unajua shosho yangu ndo fan mkubwa hii podcast.
Wala.
Ako.
Unasema wallahi na mimi nakwambia nakuchanua.
Ah, wewe na uko na shosho?
Ako na shosho bado.
Si ndio ama?
Uko na miaka ngapi sasa wewe?
Mbona mnataka kujua miaka surely?
You are still young. Umse ako na 12 years.
Eh, basi you're young.
12 jo, 12
You are so young mazee.
You're very young.
jo, kwani rada?
Hauna ID, unatumia ID ya mamako.
Angalia, kwani mtu akikuwa na shosho kumaanisha yeye ni mtoto ama?
Ni kama unatumia ID. Ah, nishajua. Unatumia ID ya nyanyako.
Idea nyanyangu, wewe ni wazimu nini?
Na, ni wewe kufika 8 walikuwa wanatafuta ID.
Wewe ni wazimu nini? Guys, mimi naweza onyesha hata ID yangu.
Nyanyake analia, cheki, Badrila. Nyanyake analia, anashangaa. Anashangaa oni ID yake kwa nyumba.
But leo tuko na msanii behind the scene mazee Badrila.
Kumbe Badrila msee, Mangidia alichukua kamera ID ya shosho yake na kuregister line, akapigia fuliza.
Asa kamera.
Wa.
Mazee ulaniwe mazee.
Lakini sasa surely tuseme unajua wazee wanapokeanga pesa za uzee.
Ile yao.
Lakini
Ehe.
Sasa unajua by the way wazee wengi hawajuangi kufuliza.
hawajui, na sio ndio mwafulizia na kwamba ulaniwe.
Kwani kufuliza pia ni dhambi 1680?
Ah, ulaniwe, ulaniwe na hata uchome na maji baridi mazee.
Mazee kizazi yangu mazee isiwe kuwa kama 1680. God forbid lakini.
Haina shida. So by the way, mimi kuna kitu kwa niongelee kwanza.
Ah.
Kuna ile stage fulani ukifika kwa ile stage ya 6 hiyo miaka kama 12, 14. I think ndo umeturn juzi 14, si ndio? So kuna ile miaka fulani
Oh, so anajua. Aha.
anajua.
Unajua ukiongea hivi attention sasa itakuwa kwa story, attention itakuwa kwangu.
Ah, ah, bro, acha nikwambie kule ushago. Sasa let me tell you something my friend.
Niambie.
Man Gidi.
Na si ati dreads zinakufanya tuongee kizungu hapa. Ongea tu Kiswahili vile umezoea.
Cheki, si tumevaa magogo uko na sasa wewe unaweza niingilia mzee.
Mimi naweza toa pia na nikuingilie bado, unajua sishindwi.
Unaona hizo macho. So kuna ile stage mazo kule ushago. Unajua ushago hakunanga tissue by the way.
Kwani macho ziko na nini?
Wa.
Sema ushago kwenu.
Kuna story naileta nataka muipange.
Sawa, tunaipokea juu si ushago kwetu ni ushago kwenu.
Aya.
Ah ah, bro, ni story ambayo inataka kueleza muelewe.
Sawa, lakini ni ushago kwenu.
Aya. Mwacha amalize kwanza.
Ah, lakini ni ushago kwenu, si ndio?
Lakini tunakujua ni ushago.
Nyamaza mamu.
Kubali.
Nyamaza mamu.
Lakini ni ushago kwenu, si ndio?
Acha kwambie, Haina shida by the way.
Bungoma. Bungoma.
Hizi vitu zinafanyika.
Sema Bungoma, BG.
BG.
Eh, Bungoma.
Ya kuna vitu zinafanyikanga, kuna zile ikifika ile stage fulani hakunanga hata stage ni natural hiyo kitu.
Hebu tusanue bana.
Hakunanga tissue. Alafu kuna ile stage fulani ukifika fulani mazi, ukienda choo no tissue, like you need to chuna some matawi. Kuna matawi fulani zimepangwa. Wao zimewekwa pale. Sijui kama anacheka anajua.
Ni matawi za nini by the way? Eh, Alicia tu unataka mambo na rada.
Ah, ah, hapana, hapana. Ah, mi na follow up.
Hadi high school vitu ziko.
Ah.
Ah, kuna zile mmea fulani.
High school mimi kitu naonanga ni makaratasi peke yake. Una soft alafu unaenda nayo chooni.
Ah, ah.
Zile ile yenye unafanya fanya hivi alafu inakuwa soft.
Hiyo ndo labda tumekapitia.
Hiyo ndo tunajua.
Ndio maana.
Ah!
Ndio maana.
Lakini ni karatasi kuliko matawi. Lakini ni karatasi kuliko matawi. Ama Badrili unasemaje? Au unaweza tumia matawi?
Ndio maana napenda kuvaa vitu za pink huyu jamaa. Unajua zinaweza na kuangalia mazi.
Angalia, hebu angalia wapi nimevaa pink.
Hii ni pink. Hii ni pink.
Ah, are you colorblind?
Lakini pink. Pink by the way ni color smart. Pink si color mbaya.
Acha nikwambie, like kuna zile plant, natural plant zinakuanga soft leaf. By then nitachukua picha niweke hapo muione.
Kabisa.
Yeah, ni soft leaf huwa zinapanguza, like unaweza panguza mkundu ukienda kunya.
Tulia. Lakini kuna zingine nasikiaga zinawasha.
Ah ah, nashanaweza kuwa
Kuna zile za
Sasa kama hujui kudifferentiate surely. Unajua kuna zile zingine ukipitisha hivi msee alafu uvae hiyo suruali.
Hey!
unaweza.
Man.